Mimi naitwa Kiiya Joel. Ni mtendaji mkuu wa shirika linaitwa Sisema. Kuna wakati nimejitolea kufanya kazi ya kufundisha watoto. Hapo ndipo nilipopata kwanza kuelewa kwamba watoto wanazungumza na wanaeleweka. Kwa nikatamani kutengeneza mazingira ya wao kusikilizwa, wazungumze na wasikilizwe. Tunazo sehemu tatu za huduma tunazozitoa. Ya kwanza ni kituo cha huduma ya simu kwa mtoto kipo hapa, tunaendesha. Kwa tunapokea simu kutoka kwa mtoto, tunamsikiliza, lakini pia tunajitahidi kusikiliza aina ya tatizo alilonalo na kumuunganisha na watoa huduma wa serikali. Tunalo gazeti inaitwa Sema Magazine ambalo nalo linaandika stori za watoto na kuwapa nafasi ya watoto kujifunza kutoka kwa watoto wenzao, lakini pia kujifunza kutoka kwa watu wazima. Tunayo masanduku ya maoni ambayo tunawapa watoto nafasi ya kuandika barua ili watuambie kwa nini wana furaha ama kwa nini wana huzuni.
Kwa jina naitwa Salome Charles, natokea shule ya msingi Bahati, nasoma darasa la 7. Kwa upande wangu mimi ninavyoelewa, yani kama una neno lolote la furaha au huzuni kwako linalokukeresha hapa shuleni au katika jamii na kuzunguka, unaweza kuandika barua na ukaweka mule katika box na linaweza kufanyiwa kazi.
Wakati tunapoanza walianza na shule 6. Shule za msingi zilikuwa 4 na sekondari zilikuwa 2. Baada ya muda fulani tulivyoona maboksi haya yanaleta manufaa kwa wanafunzi, kwa walimu, kwa wazazi na jamii kwa ujumla, ikaonekana kwamba ni bora tuongeze katika kata zingine na shule zingine. Kwa hiyo mpaka sasa hawa Sisema wametuwekea maboksi katika shule tofauti 30. Mfano mzuri ambao tunaweza tukausema, shule ya msingi Bahati ilikuwa na tatizo la choo, ilikuwa na changamoto sana kuhusu choo. Maoni mengi ya wanafunzi kwenye shule ile waliandika kuhusu,
Tulikuwa tunalalamika sana masuala ya choo hapa shuleni. Tulikuja kuandika barua na tukaweka mule kwenye box na limefanyiwa kazi. Kwa sasa vyoo vyetu vinajengwa na vinaimarika, na katika vifaa vya choo pia tulizungumzia swala hilo na tuliandika pia.
lakini kupitia hili boksi la Happy and Sad ndio watoto wameweza kujieleza kwa uwazi juu ya changamoto walizonazo na zimezaa matunda.
Nashukuru kwa sababu tumepata nafasi kama hii ya kuelezea tunachokifanya kwa ajili ya watu wengi zaidi. Mipango yetu ni kupanua huduma tunazozifanya ziwafikie watoto wengi zaidi nchini Tanzania, lakini pia ziwafikie watendaji wengi serikalini kwa sababu wao ndio wenye dhamana ya kutoa hizi huduma.